Happy New Year, karibu tena AyoTV, karibu tena Millard Ayo, mimi naitwa Vido Vidox. Yes, mwaka mpya, mambo mapya 2026 hii hapa. Karibu tena kwenye kupokea update za entertainment. Utakumbuka siku ya Jumamosi mbunge na msanii Baba Levo, huyu ni mbunge wa pale Kigoma mjini, aliweza kushare taarifa kuhusiana na msanii na mjasiriamali Shilole kupata ajali. Kama utakumbuka ama kama utakuwa ulipitwa na taarifa hiyo, nikukumbushe tu ya kwamba Baba Levo alishare taarifa siku ya Jumamosi akisema ya kwamba jana usiku dada yangu Shilole alipokuwa anatoka Kigoma kurudi Dodoma alipata ajali ya gari aina ya Alphard baada ya kugonga ng'ombe maeneo ya Maragalasi. Tunafuatilia afya yake kwa ukaribu na kwa sasa anaendelea kupata matibabu Tabora. So baada ya hiyo taarifa kushare Baba Levo, watu wengi wakapata mshtuko, wengine wakamtafuta Shilole. Lakini mwenyewe Shilole akaja siku ya jana na kuweza kusema ya kwamba anaendelea vizuri, anamshukuru Mungu, yuko sawa. Aliandika kwamba nimemwona Mungu kwa macho yangu baada ya ajali, nimesimama leo kwa neema yake. Sifa na utukufu ni zake milele. Kila pumzi ninayovuta leo ni ushuhuda juu yake. Asanteni kwa jumbe zenu, asanteni kwa simu zenu kwangu na kwa watu wangu wa karibu. Asanteni sana kwa dua zenu. Hakika Mungu ni mwema sana. Sasa baada ya taarifa hiyo ya Shilole, sisi tumempata dereva wake, dereva ambaye alikuwepo kwenye hiyo ajali ya gari akiwa kama ndo dereva, na mara nyingi amekuwa akimwendesha Shilole. Yeye anaitwa Athaliti. Nimezungumza naye kwa njia ya simu kidogo tu, anatueleza jinsi ambavyo ilikuwa mpaka wakamgonga huyo ng'ombe na ilikuwaje mpaka wakapata matatizo hayo ya ajali. Eti Athaliti. Da bana, poleni sana bana. Na kuna wewe hali yako pia
Hali yangu mimi nashukuru Mungu pia niko sawa kaka.
kweli eh?
Ya,
Da, pole bana. Mlikuwa na watu wengine
ya tulikuwa kuna watu wengine.
hali zao na wenyewe.
Hali zao nao mishtuko tu kidogo. Naam.
Gari ndio haifai.
Gari ndio ifai kwa sababu ule ng'ombe ule tunaendesha yuko kati. Yaani tunamuona huyu hapa kati. Naye anakimbia tunapoenda naye ndo anapoenda.
Na ilikuwa
Oh, sasa nikashindwa kumkwepa kwa sababu naye alikuwa spidi na sisi tuko na kimwendo kidogo. Na ukiangalia yuko kati, kwa hiyo ikabidi nimpe ili tuokoe maisha mengine.
Kweli maana pale pia ungeama, ina maana gari ingeondoka yote.
Ikiondoka kaka.
Poleni sana kaka. Ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa usiku mishale kama saa 7 hivi.
Sasa ng'ombe alikuwa anatoka wapi? Au alikuwa na ng'ombe wengine huko barabarani?
Hamna, ng'ombe ni mmoja tu.
Kwa kama alipotea hivi.
Ng'ombe ni mmoja. Na huyu hapa tunamuona yupo kati huyu hapa.
Na
Tulikuwa na jinsi ikabidi tumpe.
wenye ng'ombe walijitokeza.
Hapana, hamna akajitokeza. Kwa sababu ni eneo la kijiji tu. Yaani hamna kijiji.
Da, ng'ombe wengine sijakaa ng'ombe wale wa kutumwa da.
Huenda.